Na umebaki muda mchache kwa ajili ya chakula, na baada ya chakula ni sala. Tutasali hapa hapa, tutapata chakula, tutaagana, nayo ni mambo ya kheri. Sasa kitu kimoja tu nikiseme, kitu kimoja tu niseme, sisi tunaumwa, tuna maradhi, na maradhi haya yanaitwa mradhul umma, magonjwa ya dunia. Mnajua magonjwa haya ya dunia? Kwa kweli ukiona sehemu kuna kiza, usipeleke mtutu wa bunduki eti kile kiza kitaondoka. Hapana, dawa yake peleka mwanga, kitaondoka kiurahisi sana. Na popote pale ambapo pana batili, pana ufisadi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akipeleka silaha ya sampuli moja tu, nayo ni silaha ya da'wa. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, lengo an'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Silaha ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna fil jasadi mudgha, hadithi ndefu. Kwenye mwili katika viungo 360 kuna kipande cha nyama. Idha salahat au idha sulihat, kikitengenezeka, Allahu akbar, mwili wote unatengenezeka. Na mwili ukitengenezeka, jicho halitizami isipokuwa pale ambapo Allah ameamrisha. Kipande hicho kikitengenezeka, mkono haushiki ila pale ambapo Mwenyezi Mungu kaagiza. Mguu hauendi ila pale ambapo Allah anapata. Mwili mzima unaingia ufisadi. Kipande chenyewe ni moyo. Moyo ukiwa mzuri unatengeneza maisha mazuri, jamii nzuri. Yaani hapa nitizameni wote, kama nyoyo zetu ni nzuri hapa, shekhe dondosha bilioni hapo utaipata. Jamani, ndivyo sivyo? Nyoyo zikiwa vizuri, na sehemu ya kupika nyoyo ni sehemu kama hizi katika minasa hizi. Moyo ukiwa sawa tu, uhai mzuri unakuja. Na moyo ukiharibika tu, kuanzia hapo nje vinaanza kuwekwa vituo vya polisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliikuta Saudia chafu, hakufikiria afungue vituo vya polisi kuwateza nguvu, atafute uongozi, awe mfalme, awe na pawa. Atumie silaha ile ile tu, kwamba hawa nyoyo zao zimeharibika, zikitengenezeka huu mji utakuwa na amani kweli kweli na maisha yatakuwa mazuri kabisa. Binadamu ndo binadamu, sawa. Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe watu, tusemeni amina inshallah. Lakini kuna shekhe mmoja alimwambia, alikuwa anaombwa na mwanafunzi wake, shekhe niombee dua. Akamwambia nakuombea kwa Mungu uwe mtu. Alijiuliza maswali mengi, huyu shekhe ana maana gani? Kwani mimi ananiona mnyama sio? Siku moja akamwambia shekhe, ile dua ina maana gani? Yule shekhe akaenda naye mpaka sehemu kama sokoni hivi, akaona watu wanafanya biashara. Shekhe alikuwa na karama, akamwambia wale ni wakina nani? Watu wanafanya biashara. Akamwambia sawa. Akavua kofia akamwambia hapo unaonaje? Ambia wamegeuka, anaona ni wanyama ndo wanafanya biashara. Ndio ile ulaika kal an'am bal hum adall. Kisha akaivaa kofia akaona wamekuwa watu. Shekhe akarudia maneno yale yale, na kuombea kwa Allah akufanye mtu. Wallahi kuna kheri kubwa nyumbani kwako kukifikwa na watu. Yaani hapa asopenda dini haji. Wote waliokuja hapa ni wapenda dini. Na wengi waliokuja hapa wamekuja kwa haja ya dini, au mnasemaje jamanini? Kabisa. Yaani watu wanaokuja, anakuja kuzungumza au kusikiliza au kurekodi. Sasa hawa ndo watu. Na nimalize maneno, hakuna mwenye janaba hapa hata mmoja, wako tahara, wako wasafi. So ni watu. Lakini ukitoka hapo nje kuna mtu ana janaba la miaka 10, Moyo wake mweusi umeharibika, hautambui kheri, hautambui shari. Anatoka kuzini na anaishi vile vile na anakula riziki ya Mungu vile vile. Ubaya ubaya. Sasa mtu alotengenezeka moyo si mtu tu, bali yuko hai. Ilikuwa kuna kundi la maadui kubwa, masahaba akashauriana, tunawapigaje hawa? Mmoja akasema mimi tu nitumeni nikamalizane nao. Ambia wewe unaona mchezo? Akaambia alladhi yadhkur rabbahu, yule anayefanya dhikri kumtaja Mwenyezi Mungu ni mfano wa mtu aliyokuwa hai, na yule asiyomtaja Mungu ni maiti tu. Khalid ibn Walid radhiyallahu ta'ala anhu alizidiwa vitani, akatuma ujumbe kwa Amir al-Mu'minin Umar, akaambia niletee askari 1000. Akamtuma mtu mmoja anaitwa Ka'ka ibn Amr, akaambia we Kaka nenda. Alafu akamtumia message, nimekutumia mtu mmoja mfano wa watu 1000. Hakuelewa kabisa Khalid ibn Walid. Sisi watu huku kuna hatari, unatutumia mtu mmoja hajanielewa. Usiku alipolala akamuona Kaka ibn Amr kanyosha kidole chake juu, anaomba dua nzito nzito. Asubuhi wakashinda wote. Akasema nimemuelewa Umar na ninakipenda kidole cha Kaka ibn Amr kuliko hata askari 1000, kwa sababu huyu alikuwa nani? Alikuwa mtu. Sasa mabwana, amradhul umma, maradhi tunayougua sisi, nitaje kiuchache sana nihitimishe. Amradhul umma, maradhi tunayoumwa, amradhu shahna walbugh walhiqd walghiba. Maradhi ya umma ni uongo. Tuna fake kila kitu, tunadanganya sana. Leo ukweli umepungua, uongo umejaa mpaka misikitini. Fix. Mtu anaonekana wa maana, na ili mtu upigwe changa la macho, utaenda kumposa binti ana baibui nzuri, kumbe muashirati wa kutosha, na unaingia mkenge hivi. Mpaka leo watu wanaogopa hizi nguo safi, maana nguo nyeupe shekhe usafi. Vitendo vya kheri hivi vinaashiria indication ni mtu msafi. Angalia mtu mmoja alikuwa qati'u wale vibaka wanaonyonga watu. Sasa ametega sehemu. Wakati ametega sehemu, mtu mmoja akawa anapita pale njiani. Alipomuona akasema yule jamaa ananivizia mimi ili akaniue. Basi yule naye akaona yule haji, akaanza kuswali pale, Allahu akbar, bismillah. Basi mimi najitia uoga bure, kumbe mwema kabisa. Alipofika pale kakata sala, njoo wewe, watu wapo kazini wewe. Ambia mbona mwanzo ulikuwa unaogopa? Ambia mazingira ulokaa yanatatanisha, lakini baadaye nilipokuona unatenda kitendo cha kheri nikamjua mwema, kumbe mshari. Ambia ndio. Na leo kupitia dini watu wanaumizwa, taasisi zimetengenezwa za uongo kuponda mali za watu. Uongo umekithiri. Mara ngapi unaona watu, mtu kakodiwa hela ya hija na imeliwa yote na hakuna cha hija wala pasipoti wala visa. Maradhi ya umma, uongo. Maradhi ya pili, kusengenyana kumezidi. Tunasengenya mpaka vikao vya dini, alafu tunakuwa kama tunatoa ahwali vile, da shashat bwana, tuzidishe dua, ndio tumemlingania yule bwana anaishi na kimada, astaghfirullah, ndio mnamsengenya hivyo tena, mnamsengenyea msikitini. Na tukiamua kusengenya hatutizami, kumbe kusengenya kuna tofautiana na awamiri ya watu. Wewe ufikiri itakuwa sawa kumsengenya kiongozi wa nchi ukamkompea na raia? Mwanachuoni, daiyatul khair, au ustadhu madrasa, imamu masjidi, haifanani. Maradhi ya tunaugua. Lakini pia maradhi makubwa zaidi ukiacha nifaq yalo trendi, ndo namalizia nayo maradhi ya shahna, maradhi ya chuki. Maradhi ya chuki ni maradhi mabaya kiasi ambayo ile Shaaban 15, nisfi Shaaban, Mwenyezi Mungu anatoa msamaha katika gereza lake dunia nzima, anawasamehe watu, lakini watu wawili Kawekea ngumu, mzinifu kasamehewa, mwizi kasamehewa, lakini watu wawili ngo. Wa kwanza mshirikina, wa pili mwenye chuki. Na hii chuki mnaiona ni kitu cha kawaida sana, nisikilize. Chuki ni ugonjwa mbaya ambao pia unaambukiza kwa haraka sana. Chuki ya baba imeenda kwa mama, imeenda mpaka kwa watoto. Chuki ya kitaifa. Na ndio maana mzungu alipotaka kuja kuzidhuru nchi za Afrika kuiba, aliwatengenezea msingi wa chuki. Chuki. Akaingia Burundi, akatengeneza chuki ya kikabila kati ya Watusi na Wahutu, wanatwangana mpaka leo hawaendelei. Tanzania hapa akawajengea chuki ya kidini kati ya Wakristo na Waislamu, na hatuna uadui huo, lakini mpaka leo kila shekhe anayesimama hushambulia mpaka amalize Wakristo, na Mkristo anayesimama maadui zake ni Waislamu, na akiongoza fulani, hasa hicho kipindi cha nyuma, kwa sababu kuna uchuki wa kidini na kugawana, basi enzi hizo huwezi kufaulu mtihani mpaka uwe na jina la Kikristo. Hili limesababisha tumegombana, tumeibiwa, tumenyang'anywa, tumerudi nyuma. Tumerudi nyuma. Ndio maana tunampongeza Sheikh Alhadi Musa Salum anavyounganisha watu, si kitu cha mchezo. Kwa sababu tumelala katika chuki. Tumelala katika chuki ya hali ya juu sana. Kwa hiyo chuki ni maradhi, tena ni maradhi ambayo yanaua kwa haraka. Na maradhi haya yatawatia watu wengi motoni. Na point yangu ya kumalizia ni hivi, la ilaha illallah. Duniani kuna vita kuu ya aina tatu. Ukiona vita ya mapanga, ya bunduki, mikono kwa mikono, basi ujue vita hiyo inatokamana na aina ya vita kuu tatu za mwanadamu. Vita ya kwanza ni vita ya kimawazo, ni vita ya kifikra. Vita ya pili ni vita ya kimaneno, Na vita ya tatu ni vita ya kimatendo. Hii vita ya kimaneno na ya kivitendo haianzi mpaka ipatikane kwanza vita ya kifikra, vita ya kimawazo. Na kwa bahati mbaya watu wengi wanahukumu vita ya kimaneno na vita ya kimatendo. Hii vita ya kimawazo hawaioni. Ndio maana unaambiwa wacha Mungu wengi watakwenda motoni kwa sababu huku nje wanaonekana ni safi, lakini kuna chuki endelevu wanatembea nazo, kuna mafundo moyoni. Nikwambie kitu kimoja, ili uwe mtu wa peponi, wallahi usimbebe yote chuki hata kipande hivi. Na ili usikubali kubeba chuki kwa mtu yoyote, cha kwanza kabisa usikubali kupokea maneno. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa kupewa maneno. Msiniletee maneno ili nisife na akiba ya mtu, msiniletee maneno. Lakini mimi na wewe tumekubali masikio kama antena. Shekhe unasema, hebu niambie wanasemaje? Wewe niambie tu, usinifiche Sheikh Shafi, niambie. Wewe niambie, najua ya kuyafanya. Ushauharibu moyo wako. Sabaka man baghlaghaka sabba. Imetosha, amekutukana anayekuletea matukano. Muungwana hawezi kukuletea maneno. Hata akiasikia ni mabaya na ukakasi anayabadilisha. Anabadilisha mafatano ya wajalala. Kwa hiyo unasikia bwana wewe, ushakwisha shekhe. Wanakukalia kwa ubaya, nimewakuta wanakusema A to Z. Sasa naambia hayo alonsema we kayaficha kumi. Neno tu likakutoa machozi. Kwani wewe hujai kuambiwa neno likakuliza? Mke wako aweza akasema neno moja tu likakuchanganya na talaka ukaiandika neno tu. Lakini pia na vita ya kimatendo si ndogo. Mtu unaweza ukaona anaokuambia na vitendo vyake tofauti, kwa sababu hapana, hapa hamna upendo wala nini hapa. Sasa watu wengi hukamatwa hata katika hizi mahakama kwa vita ya maneno na matendo. Kashikiliwa kwa sababu katukana rais, kwa sababu kampiga mtu, Lakini vita ya ndani kwa ndani hawaioni. Sasa hii vita ya ndani kwa ndani ina mapande matatu. Pande la kwanza ni kujidhania wewe mabaya, pande ya pili ni kudhania watu mabaya, na pande ya tatu ni kudhaniwa wewe mwenyewe vibaya. Na ikiwa una tabia ya kumdhania mtu vibaya, kudhania watu vibaya, ikiwa wewe mwenyewe unajidhania vibaya, sijui kama watu watasalimika na wewe kuwadhania vibaya. Kwa hiyo hii vita hii inakusababisha umchukie mtu, umjengee taswira nyingine, kisha baada ya hapo inazalisha vita ya maneno. Ukimwona mtu anaanza kukusema, haijaanzia pale, alianza kwanza kukudiskasi na kukuchukia. Moyo una kazi mbili tu, wala hauna kazi tatu: kupenda na kuchukia. Na translator wa moyo anaeleza hali za moyo ni ulimi, na ulimi hauna ubainifu mkubwa kuielezea hali ya moyo. Ndio maana mtu aweza akwambia shekhe, yani nakupenda lakini hata sielewi nikwambie nini. Ulimi hautoshelezi, ila jibu la moyo vitendo, kwa sababu kinachotoka moyoni kinachofuatia ni mutabaa. Ukimpenda mtu automatically vitendo vinadhihirisha. Si unaona sisi tunampenda Mtume, angalia kanzu utaulizaje, kilemba utaulizaje, Qur'ani utaulizaje? Hii ni upendo. Pia mtu akikwambia shekhe na kuchukia, amemaanisha kweli kweli, tena kwa kiasi kikubwa sana. Sasa kupitia yote haya, ili mambo haya yaishe, tuishi kwa kusameheana. Chuki za moyoni tuziondoshe. Nasema tena, Allah anasema watu wa peponi hawana ghili, yani hawana vile vifundo. Msichukiane chukiane. Unajua ukosefu wa imani ni hatari. Moyo ukiugua ukiwa mweusi, binadamu akishakuwa na moyo mbaya, yani hana imani, kinachofuatia anaanza kuwa na sifa. Wanasema akiwa mbaya anakuwa na sifa kama ya simba. Simba sifa yake hali mpaka adhuru mwingine, mpaka auwe. Yani kashakufa sala, yeye ndo anakula. Kuna binadamu kwa sababu ya maslahi ya tumbo lake lazima afanye ufisadi, auwe mtu. Sasa nisikilize, simba ana nafuu, ndio maana akasema ulaika kala an'am. So simba ataua mnyama mmoja, binadamu ataenda kuua maelfu Palestina kwa sababu ya tumbo lake tu. Hajali watoto na vita kwake vitamu, auze silaha. Ni maharibiko ya imani hayo. Hivyo vita vyote sijui Iran nini, ni watu watafuta tonge tu basi, wacha watu wafe, lakini tutarazaka. Huu ni ukosefu wa imani. Mwenye imani hawezi kufanya hivyo. Imani ikizidi kuwa mbaya, ndio nitakwambia sasa, mtu anakuwa na sifa kama ya nyoka. Sasa imezidi simba. Nyoka ana tabia, akimuona mtu anaenda kumgonga, si kwamba akimgonga shekhe anatoa kipande cha nyama ale aathirike tu afu yeye aondoke zake. Basi binadamu hufikia stage humuona akimdhalilisha mtu, akimfedhehesha mtu, ye raha mustarehe bila kupata faida yoyote. Ndio utashangaa kwa comment mtu anatukanwa hatari, mtu povu linamtoka na Mungu atamlani huyo mshenzi tu, kwani kamfanyaje hata amjui? Imani tu. Imani ni kitu kina thamani kweli kweli kuliko chochote. Pia ufanye harakati ya imani na imani ihifadhiwe, kwa sababu kuna wezi wa imani. Kuna wezi wa imani. Sasa basi, kuyaondosha yote haya ni kusamehe. Hakuna kuweka kifundo wala chuki na yoyote, tusamehe. Hii sifa ya kusamehe, huwezi kusamehe, sharti uwe na subira. Na mtu akikwambia bwana kuwa na subira, maneno mepesi kuyasema, kuyaandika, lakini kuyaingiza katika maisha shekhe, si jambo dogo, ni jambo gumu na zito sana. Subira si kitu kidogo. Jifunze kuwasamehe watu. Na ukiwa hutaki kusamehe watu, kuna hasara. Hasara ya kwanza, ukiwa hutaki kumsamehe mtu, basi utakuwa unaadhibika kwa kosa la mwingine. Kaja mtu Sheikh Shafi kakutukana, ule ni utovu wa nidhamu, amefanya makosa. Sasa kwa nini uadhibike kwa kosa la mwingine? Haiwezekani. Mwache na ujinga wake, mpuuze, lakini wewe lisamehe. Na Mtume amekutwa na zaidi ya hayo. Lakini wewe kitu kidogo tu umeingiza moyoni, hapana, utakufa mapema. Kitu cha pili, hasara ya kutokusamehe, unasababisha maisha yanakuwa magumu. Inawezekana kwenye busatu hapa tunaye chuma cha mkuranga, Akija anasoma vizuri, lakini huyu kwa sababu binadamu, vikombe vyenyewe vile vikikaa pamoja huvunjana, akateleza akakosea. Sasa akishakosea kosa lake moja tu, ndo mmeshindwa kumsamehe, ndo haji tena, ndo zile ladha ziendelei. Na sehemu za makazi hivyo hivyo, makampuni mengi yamekufa sababu hii. Yuko mkurugenzi anafanya kazi kweli kweli, lakini mmemkuta na wizi, kosa moja mmemtoa mbio, kila mnayemleta hawezi kazi, makampuni yanakufa. Kwa hiyo pia mkishindwa kusamehe mnasababisha hali ngumu. Mmeziona hizi media hizi, watu wa media wanajiita wa Marekani hapo hapo kwa Osman Michael, lakini saa nyingine unampandisha shekhe ana mradi huyo Osman Michael mwenyewe. Sijui mnanielewa? Narudia tena, mnanielewa? Sasa kupitia hali kama hiyo, ukishindwa kuwasamehe hawa, pengine ile media yake ndio ina viewers wengi. Kwa hiyo itabidi umsamehe ili maisha yafanye nini? Leo kakusababisha kukuchafulia hali ya hewa, lakini kesho kaposti kipindi chako kakuletea mteja wa nje mpaka kusababisha umenunua gari. Maisha yameenda hajaenda? Kusamehe. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Mkiona mnaambiwa kheri ni kwa ajili yenu, si kwamba Mungu wala mtume wananufaika na mambo yenu, nyewe wenyewe. Lakini pia la tatu, ukishindwa kusamehe, hasara ya kiimani, asosamehe asamehewi bwana. Wewe una yako mangapi? Mimi nilikutana na shekhe mmoja nikamwambia nipe wasia, sisahau, aliniambia jifunze kuwasamehe watu, kwa sababu watakukosea wengi, hasa kwenye huduma hizi za kiroho hizi, utabezwa, utatusiwa, samehe. La mwisho, na hili ni la mwisho kabisa, wanasema pia ukiwa husamehe, zile kinga zako za mwilini unazidhoofisha. Unadhoofisha. Mtu mwenye uchungu muda mrefu sana moyoni huwa anapatwa na maradhi baridi, maradhi ya stroke. Na leo nikuambieni sasa, haya maradhi zamani yalikuwa 10 kwa mmoja. Watu wa zamani dunia safi ilikuwa haina vinyongo. Hivi sasa tunalimbikiza uchungu shekhe, mpaka vijana hawajaoa wala hawajaolewa. Nenda pale Muhimbili utaona wanafanya mazoezi eti vimepooza. Sasa utakuta pia watoto wamezaliwa kapooza, kumbe uchungu wa mama umemwathiri tumboni. Kwa hiyo sasa hivi stroke watu ni wengi, ni stress, ameudhiwa na mkewe, na mwingine nafsi yake ngumu sana, yani mkali, hataki kabisa. Yani mtu kasuluhishwa anasema shekhe, tumia aya za Maka na Madina, huyu simsamehe kabisa, siwezi kumsamehe. Wewe umetendwa eh? Shekhe, kuna watu wametendwa zaidi yako. Kuna kijana mmoja mdogo tu ana baba yake, baba kafiwa na mke, kaona mchukue baba yake aishi naye mjini, wakae pamoja. Ana vyumba viwili tu na watoto wake wawili na mke. Siku anaenda kusali Ijumaa, anambia babake twende tukasali. Baba akamwambia mwanangu, pressure siwezi. Ambia basi salia nyumbani. Na anaumwa kweli. Akachukua vitoto vyake viwili kaenda navyo msikitini. Sasa kile kitoto kidogo kikaanza kulialia, nitaharibu hutuba, ngoja nikirudishe. Akarudi mapema, ilitakiwa arudi saa 8, karudi saa 5. Kurudi babake mzazi kamkuta anamuingilia mkewe. Hebu angalia sasa. Basi fanya mpango nije tulee watoto, ambia hilo sasa sahau. Nani nimekuacha, ila tafuta mume, alafu mimi nichangisheni, nitaleta mchango, lakini nimekusamehe kabisa. Akajaribu kumpigia baba, naye simu ikaita, mwanangu samahani. Ambia usiniombe radhi, wewe ni babangu na yale yashaisha, nimekusamehe na ninataka chochote unachokihitaji nitakufanyia. Akamwambia basi tuonane nikupe mkono. Ambia hilo sahau, hutoniona mpaka naingia kaburini, kwa sababu nikikuona sura yako dhikrayati zitakuja hisia, mwisho nishindwe kusamehe, nilitonesheka. Lakini ridhika, mimi na wewe tushamalizana, na chochote niambie mimi mwanao. Sasa mwenzio kasamehe makosa kama hayo, wewe usamehe wewe nani? Utakufa mapema. Sasa ukiwa una mimi bwana, yananikuta mengi sehemu za kazi zangu tu. Inawezekana kuna kijana maskini nimemtoa mbali kweli kweli, lakini yule yule akaja kunipiga, akaniibia, akaniparua. Ni udhaifu, ni udhaifu. Lakini kwa sababu mimi ni daktari wa mitishamba, najua madhara ya kuweka uchungu.
Ulcers haziko mbali, madonda ya tumbo yakiendelea tu umeshatengeneza saratani. Sukari haziko mbali, ni kuhifadhi mawazo. Wanasema mtu kuwa mutawasir al-ahzan 80, kama nitamgusa mtu, wasema yule mtu anaelimbikiza matatizo na nyongo muda mrefu, basi kadri anavyokuwa uso wake unaanza kuweka moja hapo, baadaye inakuwa 11, 111, 1100, ukuta sura imejikunja hii, mtu ambaye hakubali, yani ukimuuzi unamuona mpaka usoni. Hilo ni tatizo. Ndio maana wanachuoni wanasema tungekuwa tuna tabasamu tungekuwa tuna tabia ya kutabasamu, hata hizi famasi zote zingefungwa. Maradhi mengi uchungu, miongoni mwa maradhi stroke. Sasa uchungu ule, pressure inakuja mpaka 200, umepata stroke. Sasa ukiwa umepata stroke upate hizi dawa hizi, swali ala nabii. Sawa jamani, eh? Hizi ni dawa za pressure, hizi ni dawa za mtu alopooza. Inshallah apate hizi dawa hizi atakuwa mzima. Maneno yote kumbe ulikuwa unakuja hapa. Haya basi, sio mbaya kazi na dawa. Mtu ambaye amepata stroke apate dawa hizi 5, inshallah atakuwa vizuri. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah taala. Na namba zetu zinapita, lakini mwingine anasema zinapita haraka haraka, basi hizi hapa billahi alaikum, na zingine hizo taratibu taratibu. Tukiwa Buguruni Rozana, popote ulipo tupo inshallah. Tutakutumia iwe Marekani wapi, eh? Hizi namba za zamani, lakini maneno mapya sio ya zamani.
Wewe hawajazipata bado zote.
Nafikiri tumeelewana. Tunaendelea pia na huduma za dua na visomo na nini. Hapa mimi nimekoma, isipokuwa wanabusatu. Wanabusatu inshallah tutoe ofa wiki ijayo, hata kama haitorekodiwa. Kama kuna mtu anajihisi ana sumu nyingi mwilini, anajihisi kiuno kinamsumbua, magoti, moyo wenye tundu, aje na glasi na gloves na pamba na kibiriti na spiriti, inshallah atafanyiwa hijama free of charge, na ikiwezekana asile, lakini kwa sababu busatu linakuwa mchana, au amekunywa chai afu asile kwanza mchana. Hijama shaharia ipo, ile shaharia ile ya kwa mwezi itakuwa mwezi 17, 19 na 21. Hizo siku hizo ni vizuri sana mtu kutoa mawimbi ya kasi ya damu na maji mwilini ili asipate kupooza. Lakini kama ni ya ugonjwa tu, anytime aje mtu akiwa hajakula, awe mtu akiwa hajakula. Kwa kifupi, sikwambii maradhi gani ndio uje ufanyiwe hijama, ila hijama inaondosha maradhi 38. Hiyo ofa nimeitoa na inshallah nitafanya mwenyewe Ijumaa. Kwa hiyo mwenye hali hiyo sawa, ila ni kuongezee tu faida. Mara hijama inatibu amradhu bawasir, mashakir albawasir, hemorrhoid. Glasi zake ni 12 ukikumbuka. Lakini pia inatibu tatizo lote la moyo, glasi zake ni 3. Lete zile glasi za udongo, usilete ya bati, itakukata. Lakini pia amradhu laqima, ugumba na utasa, glasi zake ni 3 kwa 5. Mwanamke ni 5, mwanaume ni 3. Lakini dhufu aljinsia lirijal, nguvu za kina baba, njoo na glasi 5. Inshallah kama nguvu haziko sawa, hiyo habari imeisha. Alamul haidhi, hii ni kwa mwanamke, glasi yake ni moja tu hapa basi. Lakini kwa kinga ya kujikinga na maradhi, glasi zake ni 4, itakuwa humu kwenye miguu pamoja na hizi sehemu mbili. Kwa hiyo mtu akiwa na shida hiyo, mwenye kishipa cha kifua cha mishipa atuletee glasi 6. Atuletee glasi 6. Mwenye matatizo ya macho ni glasi 4. Mwenye matatizo ya macho ni glasi 4. Inshallah maradhi mengi nitosheke na hayo, msije mkasahau. Kwa hiyo busatu lijalo tutakuwa linaendelea hivi. Kama kuna mtu amekuja na vyombo vyake basi ataneemeka. Wallahu waliyu tawfiq. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.